Kuhusiana na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wenyeji Young Africans dhidi ya KMC, wana Kino Boys wanajiita watoto wa mjini.
Kabisa. Mechi hii matarajio kama ilivyo katika mechi zote za Ligi Kuu Tanzania Bara, miongoni mwa ligi bora 10 barani Afrika, itakuwa na ushindani mkali. Lakini kuna maeneo ambayo binafsi na hamu kweli na shauku ya kuyaona yanafanywa kazi vipi na makocha wote wawili. Nazungumzia Miguel Gamondi wa Yanga na Mwalimu wa KMC. Nayo ni kwamba kwanza KMC, kumbuka msimu uliopita katika mechi mbili za Ligi Kuu Tanzania Bara walifungwa na Yanga mabao 8. Mechi ya kwanza walifungwa 5-0, ambayo mechi ya pili wakafungwa 3-0, jumla mabao 8, ambazo katika mechi zote hizo miongoni mwa vyanzo vya wao kuruhusu mabao ni pamoja na falsafa ya mwalimu. Yeye huwa ana aina moja ya uchezaji, afungwe ashinde iwe sare, yeye anataka boli litembee, kama anavyosema mwenyewe kocha Ramadhani Juma Mgunda kwamba mpira upite kwenye njia. Yes. Mara nyingi mfumo wake ni 4-2-3-1 ambao Yanga pia wanautumia. Sometimes wakati mwingine ananyumbulika, lakini kimsingi kwenye ujenzi wa mashambulizi inaanza kwa kipa. Abutui tu kupiga mbele, unaanza kwa kipa, anawaanzia mabeki wake wakati. Kwa maana hii hapa tunazungumzia sasa akina Juma Shemvuni, tunazungumzia akina Dante na kutegemeana na yeyote atakayepangwa. Lakini kwenye maeneo ya pembeni pia inaweza kapita mipira, hapa tunazungumzia kwa kina Nixon Mosha, lakini pia anaweza kawa kina Hansi Masudi Msonga, wote katika ujenzi wa mashambulizi kwenye kuanzisha. Halafu inaenda kwa viungo wao katikati, halafu ndio inaenda kwenye eneo la ubunifu mpaka kwa mshambuliaji kinara, akina Ajo na kadhalika. Sasa tatizo linakuja hapa. Wakati wanaanzisha hiyo mipira, mawasiliano kati ya kipa na mabeki wake, uwezo wa kuhold mipira, kukaa nayo mipira na kuitembeza, kuipasiana, kupita kwenye njia, ndipo ambapo msimu uliopita ilionekana kana kwamba KMC walikuwa na shida. Imelda na watazamaji wako, KMC unakumbuka walimaliza watano kwenye msimamo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mwisho mwisho hapa ndo waliteleza, lakini ilikuwa wanawania nao nafasi mojawapo kati ya nne. Coastal Union wakaja kwa vinara kwenye mbio hizo. Lakini kilichowaponza ni pamoja na swala hili, matokeo yake licha ya kumaliza nafasi ya tano, wao walikuwa ni miongoni mwa timu zilizoruhusu mabao mengi zaidi. Mtibwa aliruhusu mabao 54, kuna timu kama Tabora United iliruhusu mabao 41, wao waliruhusu mabao 39 katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani walikuwa wanaruhusu sana mabao. Mabao haya yakiwemo yale 8 walifungwa na Yanga katika mechi mbili, chanzo chake kwa kiasi kikubwa ni katika staili yao ya kucheza. Wana mtindo ambao mwalimu anataka wacheze, halafu baadhi ya wachezaji wanashindwa kutimiza. Hata msimu huu katika Ligi Kuu Tanzania Bara, baadhi ya mechi walizocheza, katika mechi walizocheza baadhi ya mabao wamefungwa kutokana na makosa ya mpira wanao wao. Sasa katika kujenga, katika kuendea safu, kuendea wapinzani wanajikuta wanafanya makosa, wanafanywa pressing, wananyang'anya, wanafungwa. Mfano katika mechi waliocheza dhidi ya Azam wamefungwa mabao 4-0. Mabao mawili kati ya yale 4 yalitokana na wao wenye mpira wanao wao. Sawa, wako katika nyakati za kushambulia, halafu wanafanyiwa shinikizo, wananyang'anywa, wanaenda kufungwa katika yale mabao 4. Lakini mechi dhidi ya Coastal Union msimu uliopita, baadhi ya makosa yalikuwa yanaonekana kwa kipa wake Wilbard Maseke. Msimu huu katika kujiimarisha eneo hilo pia wamemleta kipa mwingine kuungana na kina Maseke ambaye ni Fabian, kipa wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini katika mechi ya kwanza ile waliotoa 1-1 dhidi ya Coastal Union, baadhi ya makosa, kosa la bao lilikuwa kwake kwa sababu kuna mpira ulikuwa mwepesi. Wakati huo wanaongoza bao moja lilikuwa limeshafungwa na Ibrahim Elias Mao, mchezaji wa kimataifa wa Somalia. Amefunga bao zuri dhidi ya Matampi kama unakumbuka vizuri. Lakini wakiwa wanaongoza 1-0 alikuja kusawazishwa kwa sababu kuna mpira ambao kipa Fabian Mutombola unaonekana mwepesi kukamata, badala yake ukamdondoka, ukenda chini. Mabad striker wa Coastal Union kwenye kushinikiza anataka kufunga, yeye akawahi kufika pale, amechelewa, amemgusa mwilini, imekuwa faulo, penalty, kafunga Maabad. Unaona sasa katika mabao yaliyofungwa manake wao wenyewe nao wamechangia kwa kiasi kikubwa. Sasa makosa hayo, makosa ambayo wakati wanafungwa mabao 8 msimu uliopita, baadhi ya mabao katika mechi ile ya 3-0 Alikuwa ni golikipa Maseke anaanza na mabeki wake, mpira anaunasa Mudathir haya, basi wanafungwa. Wakiarudia katika mechi hii dhidi ya Yanga, maana yake ni dhahiri kwamba wanatengeneza mazingira wapokee mabao mengi, lakini wamebadilika sana, wanao ya kujifunza kutokana na yale yaliyopita. Mwalimu na kikosi chake ambacho wapo baadhi ya nyota wapya bila shaka, na wale ambao wako kwenye kiwango kama Redemptus Musa, kina Oscar Paul, kina John nimetoka kumtaja, kina Hans Masudi anapopandisha mashambulizi, basi bila shaka kwenye mechi hii pamoja na kina Saliboko nao watumie fursa ambazo watakuwa wamezistadi.